Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeke headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuhusu bidada Zuchu kwamba ana ujauzito wa mwezi mmoja wa CEO kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo bana, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumeenea kwa taarifa za Zuchu bana kuwa na ujauzito wa mzee mzima Diamond, ambapo kumekuwa kukisambaa kwa video clip pamoja na picha zikionesha vipimo vya mwanadada Zuchu ambavyo amepima na kushare kwenye mitandao ya kijamii na watu kuzinasa kuanza kuvujisha kuonekana kwamba Zuchu bana kumbe ni mjamzito wa mwezi mmoja kwa mzee mzima Diamond ambaye ni CEO kutoka Wasafi. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alishawahi kuzungumza kitu ambacho watu wengi walihisi kwamba kama vile anatania hivi, kumbe ni kitu ambacho kimekuwa cha kweli, kwa sababu Zuchu alizungumza kusema kwamba ana mwezi mmoja, kwa maana kwamba hajaona hedhi zake. Sasa ule mwezi ambao Zuchu hakuona hedhi zake, ile tarehe ambayo Zuchu hakuona hedhi zake, ndipo ambapo imejithibitisha hivi sasa kuonekana kwamba kumbe Zuchu ni kweli alikuwa ni mjamzito baada ya hivi vipimo bana kuonekana kwamba Zuchu amenasa huo ujauzito. Sasa taarifa zimekuwa nyingi sana kwa mtandao wa kijamii, kila mtu amezungumza lake kuhusiana na hiki, na wengi kusema kwamba kama ni kweli Zuchu amebeba ujauzito wa mzee mzima Diamond, basi afahamu ya kwamba shughuli yake imeisha hapo Wasafi, kwa sababu Diamond bwana na kasumba, kila anapompa mimba mwanamke huwa anaachana naye. Sasa kwa Zuchu bana, huenda ikawa labda Diamond kile ambacho amekuwa kikitaka kwa bidada Zuchu kikawa ameshakipata. Sasa huenda ikawa huu ujauzito ambao amempatia mwanadada Zuchu ndio ikawa shughuli yake imekwisha. Maneno yamekuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii na watu kuzungumza mengi juu ya ambacho amekusogezea, lakini bidada all the way from Marekani hapa namzungumzia Mange Kimambi, naye pia amezungumza lake juu ya hiki ambacho kinaenea sasa kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba hamna lolote, Zuchu sio mjamzito, Zuchu hana ujauzito wa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bwana watoto waliokuwa nao hao ndio mwisho, kwa maana kwamba kile ambacho Diamond amekuwa akifanya kila siku kwa mtandao wa kijamii katika swala zima la masuala yake ya ushirikina bwana, Diamond alipigwa limit katika swala zima la kuzaa watoto. Kwa hiyo hiki ambacho kinaenea sasa kwa mtandao wa kijamii, Zuchu ameamua kukieneza ili aweze kuuza hii albamu yake ambayo ametutambulisha atakuja kuiachia soon as possible. Kwa hiyo kwa hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii zipuuzwe tu, kwa maana kwamba Zuchu hawezi kubeba ujauzito kwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond wale watoto ambao wanao ndio watoto wake wa mwisho. Diamond hataweza kupata mtoto mwingine, labda tu Zuchu ana mitazamo yake ya kutaka kuzaa na Diamond ambaye Diamond ameshazuiliwa kupata watoto. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi taarifa bana kuenea kwenye mitandao ya kijamii, watu wamezungumza kusema kwamba hii kauli ambayo amezungumza Mange Kimambi bana ina ukweli, kwa sababu Diamond bana mama yake alishazungumza kusema kwamba Diamond mwaka huu hakuwahi kuwa na amini, hakuwahi kumpa taarifa kwamba kuna mwanamke ambaye amempatia ujauzito. Sasa huu ujauzito wa Zuchu umetoka wapi? Na ikumbuke kwamba juzi kati hivi Zuchu aliamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alipiga na mzee mzima Diamond wakati wapo Dubai, lakini pia picha zingine pamoja na video clip ambazo alikuwa hapa Tanzania. Dhahiri shahiri ilidhihirisha kwamba Zuchu na mzee mzima Diamond bana kama vile wana mgogoro hivi, kwa maana kwamba wameamua tu kuficha haya ili watu wasielewe, kwa sababu kipindi fulani hivi Zuchu na Diamond walisha kuzungumza kusema kwamba kupatana kwao huko ambapo walipatana kipindi kile hawataweza kugombana tena, kwa maana kwamba kumekuwa kuna watu ambao wametengeneza mazingira ya kutaka kuona Diamond na Zuchu wakigombana, na Diamond alidhihirisha kusema kwamba yeye na Zuchu katu hawatagombana tena. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, imeonekana kwamba ameamua kukificha tu ili watu wasijue kwamba wamegombana, lakini watu ambao wanapeleleza mambo wamegundua kwamba Zuchu na Diamond bana wana migogoro, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond sio wapenzi tena kama ilivyokuwa zamani. Sasa kwa hiki ambacho tumekivujisha bidada Zuchu, dhahiri shahiri watu wameamini kwamba hapana bwana, hivyo vipimo huenda alimpima mjamzito alafu akashare kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba huu ujauzito ni wa kwake, lakini kweli ni kwamba Zuchu hawezi kunasa ujauzito kwa mzee mzima Diamond. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawapendi kuona Zuchu na Diamond wakiwa katika mahusiano, akiunga mkono kauli ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini bado kuna mashabiki ambao wanaamini kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano, pia wametia neno juu hiki na kusema kwamba kwani kuna ubaya gani Zuchu akimbebea mimba Diamond, kwa maana kwamba wamedumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano bila kupata mtoto. Sasa huu ni wakati wa Zuchu, kwa hiyo mumwache Zuchu na penzi lake kwa Diamond, kwa maana kwamba watu huwa wanabadilika bana, msimkatae.
Diamond yule mwenye venye ambavyo amekuwa akiwafukuza wanawake kila anapowapatia ujauzito, huenda ikawa kwa Zuchu akasalia naye, kwa maana kwamba Zuchu anaweza akabeba ujauzito kwa Diamond. Kama ni kweli Zuchu amebeba ujauzito kwa Diamond, Diamond ataendelea kuwa na Zuchu siku zote, kwa maana kwamba msiwe mnakariri watu. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi juu ya kumpatia mimba mwanadada Zuchu, ambapo Zuchu bana imeonekana kwamba kumevuja kwa vipimo vyake ambavyo amepima vya ujauzito kwa mzee mzima Diamond na kuonekana kwamba ni ujauzito wa mwezi mmoja. Ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea. Sasa una nini cha kuzungumza wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unasema kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ana ujauzito wa mzee mzima Diamond au ameamua kutengeneza tu ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu timu nzima ya Wasafi bwana wamejawa na rumors, timu nzima ya Wasafi bwana wamejawa na trending, kwa maana kwamba maisha ya timu ya Wasafi huwa yanaendeshwa kwa trending. Na jana tumeona Zuchu ameachia kionjo cha nyimbo ambayo ameimba na mzee mzima D Voice na kuzungumza kusema kwamba tayari hiyo nyimbo imetoka. Kwa hiyo huenda ikawa labda alikuwa akitafuta trending tu ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki? Unaamini kwamba ni kweli Zuchu ni mjamzito au kama ilivyokuwa kawaida yao ni trending tu ambazo amezoea kuzitengeneza kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusema nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kusalia nasi ni kubonyeza neno kwa subscribe, ambapo utakuwa unaendelea kupata mfululizo wa habari zetu kila siku tutakapokuwa na post hapa hapa Bio Media. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho naomba tu ni kubaki nasi for more update. Ciao.